Asilimia 61 ya Wakenya hawana matumaini na uongozi wa serikali tawala ya Kenya Kwanza. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la utafiti la Infotrak ambayo imeorodhesha ubadhirifu na ushuru kupita kiasi kwa masuala yanayolemaza maendeleo nchini. Aidha, Infotrak imesema sera na siasa mbaya pia zimechochea kudidimiza matumaini ya Wakenya huku umaskini ukiongezeka. Alois Michael na habari hii.
Huku Wakenya wakijiandaa kusherehekea mwaka mpya kama ilivyo desturi, wengi wanahisia mseto kuhusu hali ya uchumi na ustawi wa biashara, hususan wakati ambapo gharama ya maisha bado ikiendelea kuwakereketa.
Wananchi wanaumia, na sisi tunafanya na watu ambao wako hali ya chini, katika hali ya chini ya maisha na wanalia sana.
Ukiwa watu wa huko chini mashinani, serikali haijui kama kuna watu wanaumia.
Kulingana na utafiti wa Infotrak, ubadhirifu serikalini, sera mbaya, gharama ya juu ya maisha na miundo msingi duni ni baadhi ya matakwa ambayo Wakenya wamepaza sauti kushughulikiwa.
Cost of living has been a constant. It's been growing from 73 to 93% to 89 in September, and currently at 93, with unemployment also playing that same league of a double digit from 23, 34, and 37 currently, coupled with increased taxation.
Kaunti ya Nyanza na Magharibi mwa nchi ndizo zinazoongoza katika idadi ya watu wasiofurahishwa na utendakazi na mwelekeo wa taifa, kaskazini mashariki mwa nchi ikiwa na mseto wa hisia kuhusu uchumi.
Every single region mentioned high cost of living, and of course it's mentioned by more than a half. You can see even no, Eastern region, however it scores the least at 50%, it's still above average, or it's at the average level.
Aidha, matumaini ya Wakenya asilimia 61 yamedidimizwa na chelea ya serikali kutatua zogo la maisha kinyume na ahadi za kampeni za uchaguzi.
The interventions we have made in addressing the big matter of the cost of living are beginning to bear fruit. Today, I can stand on this podium na kusema mwaka mmoja uliopita wakati kama huu bei ya unga ilikuwa 240. Leo nikisimama hapa bei ya unga imeteremuka, sasa tuko hapo kwa 140, 130.
Wakenya wanahisi kuwa hali hii huenda ikiendelea mwakani licha ya ahadi na ombi la serikali kuwataka walipa ushuru kuvumilia na kuipa muda zaidi. Alois Michael, KTN News, Nairobi.
Tuangazie masuala ya siasa ambapo masuala ya